Unajua kuna watu ambao they are not happy. Hawana raha maisha yao. Na hawana raha kwa sababu ya roho mbaya, roho ya mateso ndani yao. Hawana raha kwa sababu kila kitu wanachokiona kizuri kinawaudhi. Wewe unamuona mtu anasema mwanangu amefaulu Division 1, mwingine amekuwa Tanzania 1. Wewe unakasirika, una raha wewe? Una furaha? Mwingine tu anakasirishwa na vitu vidogo mpaka mawigi yanapatikana hapo Kariakoo, si uende? Haya Division 1 mbali. Mawigi yanapatikana hapo Kariakoo na haya maduka mengine ya hapa wapi hapa? Science hapo Kijitonyama yanapatikana. Lakini mtu anakasirika. Unakasirika mpaka nguo ya mtumba, mtu kapiga kamechisha tu kimtumba chake cha Ilala na umekasirika. Jamani, sijui nini anaringa hivyo. Amua kuwa na furaha. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Yaani unakasirika. Unakasirika na vitu vya ajabu ambavyo havipo. Unasikia kukasirika. Biblia inasema furahi. Hata kanisani furahi. Kwaya ikiimba furahi. Yaani kuna mtu mwingine kwaya imeimba, sisi tunashangilia tunafurahi. Yeye anasema mama, si yule mama alikuwa amevaa nguo gani pale? Ameniudhi. Watu wanaimba tunabarikiwa, wewe unahangaika na nguo za watu. Huna hata haya. Hivi na yule alivyokuwa anacheza, si acheze taratibu naye. Sisi tunabarikiwa kanisani. Na unaweza ukaja kanisani ukaondoka na kisirani. Muulize kisirani alichoondoka nacho kanisani. Watu wamekuja kanisani. Biblia inasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Kabisa. Kabisa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Watu wanakuja na mizigo kanisani, wanapumzishwa, wanatua mizigo yao. Wewe una mahangaiko, unakata tamaa, umechoka, umevunjika moyo. Hata mahubiri, mchungaji katoa mfano gani ule? Yaani hivyo. Kama hukuhusu unamuhusu mwingine. Mwingine anakasirika, yani anatoka kanisani amekasirika. Kwa nini? Mchungaji kahubiri muda mrefu, nahubiri na leo bado ndo naanza. Hebu pika wewe nikuagizie pako ende kusali. Amehubiri kwa makelele. Yaani jamani, Biblia inasema piga kelele usiache. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya, piga kelele wala usiache, wahubiri watu wangu dhambi yao. Amehubiri kwa angehubiri kistaarabu tu, taratibu taratibu. Na kwa hiyo visirani viko vingi. Mimi na Manase na Piska Chichuru na Mama Chamgwana tuliwahi kusali mahali fulani. Ibada ilikuwa nzuri nzuri sana. Tulisali huko ughaibuni mahali fulani. Ibada ilikuwa nzuri mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa ibada huyo mchungaji wake alileta kisirani. Sijawahi ona. Yaani kila mtu akatafuta mlango wake wa kutokea. Kisirani. Na Mungu hajatuacha. Kwa hiyo ningependa kuzungumza juu ya furaha. Kwa hiyo hata kanisani unaweza ukaja na mchungaji karibu ibada yote kabisa. Ajiulize, jamani, hawa watu walikuja kanisani watue mizigo. Mchungaji unawezaje kuleta kisirani kibaya kwenye ibada kiasi hicho? Siku ile tuliumia mioyo yetu sana, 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 sana. Mioyo yetu iliumia. Tulikuwa kwenye ibada nzuri lakini ilimalizika vibaya. Kwa nini? Kisirani. Furaha. Lakini kile kisirani tukaamua mimi na Manase na wengine tukasema, mwenye kisirani chake yupo, lakini sisi tuna raha. Tuna furaha. Na furaha yetu tutailinda, na tunailinda hata leo. Sema amina. Halafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Amua. Furaha ni kuwa na uamuzi tu. Kwa hiyo huwezi kutembea kwa mudi ya mtu. Yaani fulani ameniudhi wiki nzima umeudhika.
Sijui fulani ameniudhi, wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima unatembea na maudhi ya mtu fulani. No, furaha. Furahini siku zote katika Bwana. Tena nasema furahini. Sasa ni uamuzi wa kuwa na furaha. Kuwa na furaha ni uamuzi wa mtu na ni uamuzi wa busara kwamba unaamua kuilinda nafsi yako. Lazima uilinde nafsi yako. Mimi nasema jitunze nafsi yako. Lakini si tu kujitunza nafsi peke yake, lakini kuhakikisha ya kwamba wewe una maintain peace ya kwako binafsi. Na usitegemee mtu mwingine aje ainvest furaha au akuwekee chip au akuwekee vaccine ya furaha. Yaani alete furaha aiweke ndani yako. Nobody. Hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja. Mauzi yako mengi duniani. Lakini kile ambacho ukitegemea wanadamu wakufurahishe watakukerehesha. Yaani ukisubiri furaha wakufurahishe, badala ya kufurahisha watakukerehesha. Lakini hamua kuwa na furaha.